أرباب السمو والمعالي، شيوخنا الأكارم، أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأين أخلاقكم الكريمة القوية التي كانت تجلب غير المسلمين في دخول إلى الإسلام؟ Ndugu mliohudhuria hapa kwa sababu ya mapenzi tulionayo kwa Bwana Mtume Muhammad, natasharraf kuanza na swali la kuwauliza nyote mliokuja hapa, ziko wapi tabia zenu Waislamu? Ziko wapi tabia zenu tukufu zenye nguvu ambazo hapo mwanzo zilikuwa na uwezo wa kuwavuta wasiokuwa Waislamu waingie ndani ya Uislamu? Hizi tabia zimekwenda wapi? Mbona leo hawaonekani watu ambao wanavutwa na tabia zetu tukufu? Kabla ya kuwaambia maneno zikawatosha tu zile tabia zetu, hapo wakaona Uislamu ni jambo zuri sana na sie tunafaa kuingia. Tabia hizo ziko wapi? Nimeifuatilia da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikaikuta da'wa kama ile vilitumika zaidi vitendo vya Bwana Mtume Muhammad kuwaleta watu katika dini kushinda maneno yake, na ndiyo aliposifiwa na Mola wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tabia zimeujaza Uislamu Waislamu. Sisi tulioko hapa leo tunakubaliana kwa pamoja kwamba hatujawahi kumuona kwa sura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ingawa iko fursa, na hiyo fursa Mwenyezi Mungu atupe ya kumuona tukiwa usingizini. Wako watu wa kheri ambao kwa hakika wakilala basi Mtume anawaijia sallallahu alayhi wasallam. Ha ana alana yashtaddu shauqi ila alhabibi la'alli an ara wajhahu walau fil manami. Na mimi natamani kusema kweli vile vile nipate hiyo nafasi ya kumuona Bwana Mtume usingizini. Yaqulu al-Mustafa, man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Wa fi riwaya as-sahiha al-marwiya, inna ash-shaytana la yatasawwaru bi. Shetani hana nguvu ya kujifananisha na sura ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukimuona Mtume usingizini umemuona kweli, umemuona Bwana Mtume. Mola atukirimu sote zawadi kama hiyo. Zikuwapi tabia njema zilizowatamanisha wengine wasiokuwa Waislamu waingie katika Uislamu? Zikuwapi leo? Mbona tumekuwa na maneno mengi tu tunasema usiku na mchana, mbona wasiokuwa sisi hawaji kwetu? Tabia zile zimeelekea wapi? Hii dunia alipoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikiwemo hichi kipande cha Tanzania, hichi kipande cha nchi yetu ni sehemu ya hii dunia. Mola aliamua nchi hii tukae Waislamu na wakae nchi hii wasiokuwa Waislamu. Ni kipande chetu wote, ni nchi yetu kwa pamoja. Wala sisi haturuhusiwi kuwabughudhi wao, wala hatuna huo ujanja wala nguvu ya kuwafukuza nchi hii. Ndiyo kadari aliyoiweka Mwenyezi Mungu, tukae kwenye hichi kipande sote kwa pamoja. Zikuwapi tabia zenu za kuwatoa huko waliko sasa wapate kuungana na sisi kwenye kumkiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Zikuwapi hizo tabia? Ndugu Waislamu wenzangu na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tunaweza kuhesabu mambo mengi mno yaliyowavutia Waislamu, yaliyowavutia makafiri wasiokuwa Waislamu, wakaona Uislamu ndio jahazi la kuvukia. Hawawezi kufika wanakokwenda kwa Mungu salama ila jahazi lao liwe ni Uislamu.
Sana, shikamoo.
Na kusema kweli waliingia katika Uislamu.
Shikamoo.
Mtume alikufa, amezikwa pale Madina, na Mungu atukirimu ziara ya kumzuru pale Madina.
Shikamoo. Niko maulidini. Niko maulidini. Niko maulidini.
Wamekuja sahaba wakarithi zile tabia njema kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Niko kwenye maulidi. Niko maulidini. Niko maulidini.
Wamekuja tabi'in, wakaja tabi'i tabi'in, mpaka leo wakaja wanawachuoni wetu mnaoona wamekuwepo hapa.
Eh, alhamdulillah basi tuwatizima bado
Sasa zile tabia zimeishia wapi, ndugu Waislamu?
Eh?
Nataka kuanza kusoma aya namba 5 na namba 6 sura namba 60. Sura ya 60 aya ya 5 na ya 6. Inaitwa Suratul Mumtahina. Mola anasema bismillahir rahmanir rahim, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sadaqallahu alazim. Hii ni aya 5 sura ya 60. Mantiki ya aya hii ikhtisaran shadida, haitukatazi sisi Waislamu kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikieleweka vizuri. Sisi hatukatazwi kutenda kheri na kufanya wema kuwafanyia makafiri ambao hawatupigi vita, makafiri ambao hawajainua silaha yao, hawajainua mapanga, hawajainua mashoka, watushambulie sisi kwa kuwa tu Waislamu. Hawajafanya hivyo. Mwenyezi Mungu sisi hatukatazi kuishi nao watu hao kwa wema, tunatakiwa tukae nao kwa wema, tena wema ule ule aliokaa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, alikuja mtu mmoja ni bedui, akakutana njiani na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa saifu al-arabi maslulun biyadihi. Yule bedui katoa panga liko mkononi, kakutana na Umar njiani. Saalahu al-Faruqi ila aina ya Arabi, yule bedui kamuuliza unaelekea wapi we bwana? Akamwambia uridu Muhammadan liaktula, hii safari unaoniona hapa namkusudia Muhammad, namfuata nende nikamuue. Huu upanga nimeutoa mahsusi, naenda kumuua bwana Mtume. Yule Umar kamuuliza atadri man ana atajtariu alayya bimithli hadha, hivi unanijua? Haya maneno unanambia unakwenda kumuua Muhammad, mimi unanijua nani? Na ndugu Waislamu, Umar ndiyo Umar. Akikuuliza mtu unamjua Umar, useme naam. Umar ndiyo nani? Useme Umar ndiyo Umar. Ukisoma sira ametajwa Umar, kana yuhibbu an yantika bisaifihi awalan qabla an yantika bilisanihi. Umar alikuwa anapenda mkikutana zianze kwanza kufanya kazi panga, mpigane panga, alafu ulimi utafuata baadaye. Ndo alipokuwa anapenda. Kakutana na muhuni barabarani, anasema uridu Muhammadan liaktulahu, mimi nakwenda kumuua Muhammad. Umar kamwambia unanijua mimi? Amemshika, kamkamata, kamfunga muqayyad muqabbal katika kigogo cha mtende. Halafu wenzetu heshima yao walikuwa hawafanyi jambo kumtangulia au kabla ya ruhusa ya mwenyewe bwana Mtume. Kwa hiyo Umar ameenda kwa Mtume kuchukua ruhusa kwamba kuna kichwa kimeshapatikana huko kinahitaji kushughulikiwa, iliyopungua ni ruhusa yako. Akifika akamwambia Mtume, nimemkamata bedui kule, nimeshamfunga, lengo lake ni kukuua. Mtume akamwambia fahaya bina ilai, twende zetu nikamuone. Wamekuja Umar na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawajada an-nabiyyu al-mas'alata hakadha, Mtume kakuta hali kwa kama hii, bedui kashafungwa, anasubiri kukatwa kichwa na Umar. Mtume kasifiwa kwenye sura ya 9, Suratu Tauba, mwisho kabisa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, thumma madha fi nihaya bilmu'minina raufur rahim. Hadha bilmu'minin, lakin qala Allah ta'ala fi surati al-anbiya laqad wa ma arsalnaka illa rahmatan lil'alamin. Hadhihi al-aya ta'ummu al-kafir wal-muslim.
Sasa kafika akamkuta bedui kafungwa makamba. Mtume imempata ile rehma yake ambayo katumwa nayo kwetu, akamwambia Omari, mfungue kamba huyu. Mwanadamu hafungwi kama mnyama namna kama hii. Mwanadamu ni mtukufu kwa mujarradi wa wanadamu wake. Wala kad karramna bani Adam, vile kuwa mwanadamu tu una heshima yako, mfungue kamba. Ambia ya Rasulullah, yuridu katlak, huyu muhuni ataka kukuua. Ambia naam, mfungue kamba. Yule bedui kafunguliwa kamba. Mtume kauliza, hal nawaltumuhu labana, mlishampa maziwa huyu? Maziwa kanywa? Jamani, nini huyu mtu kaja kwa lengo la kumuua Mtume. Mtume anauliza maziwa kashapewa? Tumpe maziwa huyu muhuni, anataka kukuua. Ndugu Waislamu, hizi ni tabia tukufu sana katuachia duniani Mtume wetu Muhammad, za kuishi vizuri na wasiokuwa sisi. Yakaletwa maziwa, yule kafiri kapewa maziwa, amekunywa. Alipokunywa maziwa, Mtume kamuuliza, je, lile lengo lako bado unalo? Atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullahi haqa, wewe utakiri kama mimi ni mtume? Akamwambia la, mimi sisemi hayo maneno kabisa. La aqulu tilka alkalima ma dumtu hayya. Ya, maneno hayo useme wewe mtume. Na maziwa kanywa, maziwa kanywa bure, kaachiwa. Haya, Mtume akamwambia fakhallu sabila, wacheni aondoke, wacheni aondoke zake. Ungekuwa wewe na mimi tungemfanyaje? Katutokea hivyo hapa na maneno ni hayo, tungefanya vipi? Zikuwapi tabia njema za kuwavuta wasiokuwa Waislamu kwenye hii dini? Mbona yamebaki maneno tu, ndugu Waislamu? Bedui kaondoka, kafika mbele, fawajada jila min sahaba, amekuta masahaba kadhaa wamekaa na ninawataja. Amemkuta Muadh bin Jabal, amemkuta Abdurrahman bin Auf, amemkuta Saad bin Arqam, amemkuta Uthman bin Mad'uni, kawakuta radhiyallahu anil jamii. Aliposimama katikati yao yule bedui akatoa sauti akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wale sahaba wamepiga takbiri kwa raha, wamempata ndugu yao, mgeni wao, wamemchukua wamempeleka mpaka walikomwacha bwana Mtume. Allah. Wakishamkuta Mtume, jamaa wakashangaa na wamemuuliza, lima lam tuslim awwala marra, we bwana, tulikuwa wote hapa, mbona hukusilimu mwanzo? Qala ma aslamtu hinaidhin liannani law aslamtu hinaidhin laqala an-nasu aslamtu makhafata saifi Umar. Sikusilimu kwa sababu ningesilimu pale mwanzo watu wangeniambia ulionitisha ni upanga wa Umari. Alana aslamtu lirabbil alamin, hapa nimesilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tungemfanya nini sisi leo? Tabia njema ziko wapi ndugu Waislamu? Nataka kutoka katika minasa hii. Namjua nyote bedui aliyekuja msikitini, na bedui yule naye muhuni alikuja msikitini na Mtume yuko msikitini. Maamuzi aliyoyafanya yalikuwa ni kukojoa. Ni hadithi mashuhuri, sote tunaijua. Jaa arabiyu fabala fi taifati almasjid faqama ilayhi nnas, watu wakasimama, kwa nini anakojoa msikitini? Mtume amewatazama akawaambia, da'uhu hatta yakmila au hatta yakdhiya hajata, mwacheni mpaka. Jamani, kuna jamani anakojoa msikitini, Mtume anasema liachwe mpaka limalize msikitini. Akiingia muhuni kama huyo hapa Manyema, baba yangu mzee Jongo, huyu mtu atatoka salama? Akaja msikitini hapa akaja fanya kama hivyo, uhai wake utakuwaje hapa? Mtume kasema mwacheni amalize anachofanya. Jamaa wanafura hasira, kina Umar wako msikitini, sema du, hichi kichwa hakifai kuishi. Mtume kawaambia mwacheni. Falamma qada hajata, unaona mashaka kuanzia hapa. Alipomaliza kukojoa, Mtume kawapa amri hawa hawa waliochukia, ariku alaihi sajlan mimma, kachukueni ndoo ya maji mje mmwagie juu ya mkojo wa huyu mtu. Ya subhanallah, ilikuwa hapa amwagie mkojo wake maji ye mwenyewe, asafishe mwenyewe na mikwaju juu, aambie handa zako, muhuni mmoja. Mtume kasema safisheni nyinyi, halafu akatoa na ilmu bure, akamwambia ya hadha Inna hadhihi almasajid lam tusna li shay'in mimma fa'alta innama hiya lis-sala wat-tasbih wat-tahlil wat-tamjid. Sikiliza bwana, hii misikiti haijajengwa ili wewe uje kukojoa hapa. Hii misikiti sio choo. Misikiti imewekwa ili watu wasali, wamtukuze Mwenyezi Mungu, wamsifu Mwenyezi Mungu. Ndio kazi ya misikiti. Haya, nenda zako. Ametoka salama, kashakojoa na elimu juu kapata ya bure. Ziko wapi tabia zenu njema ambazo Waislamu wataingia kwenye hii dini? Tumebaki na maneno tu, na maneno yenyewe hayasemwi na ahali wa kuyasema. Wale maneno ya kuleta watu angalau kwa kusema, sasa hayasemwi na wanaostahiki. Muadham ya wasemaji sio wenyewe, ni watu walioamua tu, nami kuanzia leo nitaanza kusema. Watakujaje Waislamu katika hii dini? Ndugu Waislamu, elimu ni mto, alilmu naharun, hikma ni bahari, walhikmatu bahrun, halafu maarifa safinatu najah. Alulamau wasata nahari yatufuna, walhukamau wasata albahri yaghusuna, walarifuna billahi hum fi sufuni najati yasiruna, wasairuhum ila Allahi rabbil alamin. Tabia njema ziko wapi ndugu Waislamu? Sasa tukae vizuri na wasiokuwa Waislamu, ndio inavyotaka dini yetu. Muislamu akikaa na asiyekuwa Muislamu kwa tabia njema za Muislamu, iwe yule asiyokuwa Muislamu anautamani Uislamu aingie kabla alfajiri haijatoka. Mwisho na sio kwa umuhimu, tarehe 29 imefika. Tumefika tarehe 29, iko mlangoni kwetu. Mimi namuomba kila Muislamu hapa kwa zile zile akhlaki za zamani za Bwana Mtume Muhammad, asende mmoja wenu kuwa mwanzilishi wa shari, na ikianzishwa na wenzie asende kuchangia hiyo shari, kwa sababu kuna watu imeshapita kadari, kuna kadari imeshaandikwa kwamba pana watu siku hiyo hali zao zitakuwa mbaya kweli, ni kadari. Na bahati nzuri hawaombi dua, la yarudu alqadara illa dua, hawaombi dua wawe salama, ndio kwanza wanaendelea tu. Sasa sisi kadari hatutoizuia, itapita kadari. Kuna wengine watakwenda Muhimbili kutembea tembea kidogo, wengine watakwenda Amana kuzunguka zunguka kidogo, kuna watakao kwenda zao na pale Temeke wanaenda kuzunguka, lakini kuna wengine kuna hatari wakaenda Kisutu. Sasa hao watatupa sie kazi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Rejesheni tabia zenu njema ili tupate Waislamu wapya katika dini hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.